Ikiwa leo ni siku adhimu kabisa kwa wanawake, ikiwa ni kilele cha mwanamke duniani, leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2022, basi MONALISA mwigizaji ama moja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa sana sasa hivi hapa Tanzania ameandika ujumbe mzuri akiwa anauelekeza kwa binti yake SONIA MONALISA na wanawake wote ambao wanaendelea kupambana na kuhakikisha wanasimama wao kama wanawake. Lakini kitu kikubwa ambacho nimeona nikusogezee hii story ni kwamba SONIA MONALISA, huyu mtoto wa MONALISA, ni miongoni mwa Watanzania ama watoto ama ndugu zetu kutokea nchini Tanzania ambao wanaishi UKREIN. Huyu akiwa ameenda kwa ajili ya masomo. Kuna watu ambao wanafanya kazi huko, kuna watu ambao wapo kwa harakati tofauti tofauti, na tunafahamu sasa hivi huko UKREIN kuna machafuko ya kivita ambapo Urusi wanapambana na UKREIN na mabomu yamekuwa yakilia kutwa kucha, watu wakitoroka, wengine wakijaribu kuhamia kwenye nchi jirani kama Poland, Belarus na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa SONIA MONALISA bado mpaka hivi sasa yupo na Watanzania wengine ambao wanaishi nchini UKREIN wakiendelea kusubiri ni jambo gani ambalo Mungu anaweza akawatendea, pengine labda wafanikiwe kurudi nyumbani wakiwa salama. Sasa MONALISA siku ya leo ameamua amuandikie binti yake ujumbe mzuri kabisa, akiwa anaendelea kuhakikisha kwamba anamtia moyo kutokana na hali ngumu ambayo anaendelea kuipitia huko nchini UKREIN. MONALISA ameposti video ya mtoto wake akiwa anaimba, alafu akaandika, kati ya mabinti werevu na walio imara ninaowafahamu, mmoja wao ni wewe SONIA MONALISA. Happy Women's Day mwanangu mzuri, tutaonana tena hivi karibuni, nakupenda. Na heri ya siku ya mwanamke kwako wewe mwanamke unayosoma posti hii, na Mungu akujalie moyo wa ziada wa kutambua mapito ya mwanamke mwenzio na kumwombea heri. Huu ndio ujumbe ambao MONALISA ameuelekeza kwa wanawake wote, lakini pia kwa mtoto wake kutokana na kile ambacho anakipitia sasa hivi huko nchini UKREIN. Sio peke yake, wapo Watanzania wenzetu wengi sana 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 ambao inabidi tuendelee kuwaombea kwa ajili ya kubakia salama na Mungu aendelee kuwalinda. Amen. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.